Sasa nikakumbuka tena na wewe nikakuvuta kwenye ufahamu, akasema okay, lakini mama anachoniambia na pia na mama niambia vile na mama mtume na nabii mama Elikunda kwamba mwanangu, wanaume ukibishana nao huwezi kuwabadilisha. Anaweza kubadilisha mwanaume ni Mungu peke yake.
Mm.
Kwa hiyo sasa pale nikarudi kwenye hali ya uhalisia, nikarudi tena kwenye magoti kama ulivyonifundisha kuliombea hilo jambo.
Mm. Mm.
Sasa na huyu mwenzangu angalau mimi nilipata mzazi ambaye aliweza kunionya kwa hekima na nikabaki kwenye utulivu wa ndoa.
Yeah, yeah. Mm.
Lakini huyu mwenzangu wazake walimwambia njoo nyumbani.
Njoo.
Umeona sana ndio akaniambia, yani akaniambia mimi yani kweli Jackie wewe una bahati sana. Yani una walezi na wazazi ambao wanajua hekima kukuonya. Maana nilimuelezea mfano wa mama yangu, mfano ambavyo wewe unavyonisaidia kunifundisha, mnavyokaa na nyie, mnavyonielekeza mifano yenu.
Mm. Mm.
Nikamwambia hii dunia hakuna jipya chini ya jua.
Alipo.
Dunia yani ulichopitia wewe leo akapitia mwanao. Inaweza ikatofautiana kidogo tu kwa sababu ya majira na nyakati, lakini vitu vinashabiana.
Mm.
Sasa nikamwambia mimi hapa kwa sababu nimepata neema ya kuwa na hizi silaha za kujua nifanye vipi nitoke. Kwa hiyo nakuta kama ni maumivu hayawi ya muda mrefu.
Yeah.
Kama ilikuwa jambo linaniumiza dakika mbili basi itakuwa ni robo dakika, sio tena masaa kadhaa.
Yeah. Mm.
Kwa akaniambia Jackie, nakuonea gere mwenzangu kwa sababu wewe ndoa yako imezidi kuwa njema kwa sababu una wazazi, una walezi ambao wanakuonya, wanakisha hiyo ndoa unabaki na unajifunza namna kuweza kuimudu na kuwa bora.
Mm.
Mimi mwenzako sikupata hiyo bahati. Wazazi walinilea kama mayai, wakaniambia turudi nyumbani, usije ukanini ukanini. Kwa siku sasa hivi ndoa yangu inaendelea ukingoni, lakini naumia moyo. Akanipa mfano wa mtoto wake mmoja. Akaniambia siku moja mtoto wake wa kiume alimwambia mama yake, akati wako kwa bibi yake sasa yuko kwao, akamwambia mama, kwa nini usimsamee baba?
Mm. Mm.
Akamwambia sasa nikiwepo shule naona wazao wanakuja baba na mama yao, mimi unakuja peke yako.
Jamani. You see?
Natamani kama mngekuja wote. Akamwambia neno liliniumiza sana moyo wangu.
Mm.
Akaniambia pia wakati tuko na mume wangu ilikuwa rahisi kupangana, labda kama labda mtu ana school fees anaishi, yani kuna ile hali ya majukumu na pia walikuwa wana kwa majukumu kwa mepesi kwa sababu wanakushauriana, kuna kusaidiana.
Mm. Wepesi. Mm. Mm.
Pia akaniambia walikuwa wana mali nyingi sana, kati wanaoana Mungu aliwabariki, wakajenga ghorofa lao, walikuwa na magari kama manne, na ni umri wangu tu ambao yani walipata ile bahati kama akapata kazi.
Mm. Mm.
Sasa wamekuja kuachana, alikuwa hata bajeti hazikupanda. Akaniambia tu Jackie, watu mnapotalakiana Mungu anaondoa mkono wake wa baraka.
Huo ndo ukweli.
Yaani unakuta amfanye kitu ambacho kina maendeleo tena kwa sababu kuna mafarakano, kuna hali ya kushindana, kuna chuki.
Mm. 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 Chuki. Mm.
Kwa hata nchi pia haipati tena ile kuondokana na umaskini kwenye nchi, hauwezi, kwa sababu ile athari haiwi tu kwa nyie wawili, inaenda mpaka kwa watoto, kwenye jamii, kwenye nchi.
Magomvi. Mm. Inakuwa ya jamii, familia yote inaathirika.
Yes. Lakini nikagundua kwamba hayo kwa sababu watu hawajapata mafundisho, hawajapata malezi ya kuambiwa ukweli kwamba hakuna jipya chini ya jua.
Mm.
Jifunze kutii, unatii vipi?
Mm.
Jifunze kuongea na mwanaume. Unapoongea na mwanaume unaongea naye kwa style ya namna gani? Unatumia lugha gani? Sasa nadhani mimi kwa sababu nilipata neema ya nyie, mkanifinya vizuri, mkanipa handbrake ya mdomo wangu na mimi nikajifunza namna ya kubadilika, ndoa ikawa bora, ndoa ikawa tulivu, kulia, kushindana kukaondoka.
Mm. Ndio.
Lakini wengi hawaambii ukweli kwamba mwanamke inabidi kweli ukubali kuwa wewe umeumbwa kuwa ni chini ya mume wako. Hiyo ni utaratibu wa kimungu, kama ilivyo maofisini, uko chini ya bosi.
Mm.
Ni utaratibu huo.
Mm.
Kumbuka ukiambiwa hapana, ridhika, kubali.
Kubali, kubali.
Yes.
Na kama hujaridhika, kuna namna ya kwenda, namna nyingine ya adabu zaidi, ya heshima zaidi, ambayo itamfanya yule mwanaume aone kwamba kwanza, chakula cha kwanza, itika, ndio mume wangu, hata kama hujapenda, itika kwanza, onesha kwamba umesikia alichosema, umetii alichosema, alafu baadaye na akiona vile, unajua hata kama umetii na sasa zina maumivu, hata yeye anaona yale maumivu yako.
Yes. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo kwa sababu anayaona yale maumivu yako, na yeye baadaye, naye ni binadamu, atakuwa alikuwa amesema.
Mhm.
Na wanaume sio kama tu anasemaga hapana moja kwa moja, hapana.
Mhm.
Unajua wanaume wako hivi, hanaga mwanaume anapenda kutoa majibu ambayo amefikiria, na akiona hajafikiria ili akupe jibu anaweza kuambia tu hapana, lakini baadaye neno anaendelea kulitafakari, anaendelea kulitafakari.
Yeah. Kweli kabisa mama.
Kwa hiyo baadaye anaweza akaja kwa njia nyingine, inawezekana sio kwa njia ile ambayo labda unataka kujibu wewe, anaweza akaja kwa njia nyingine afu akakwambia samahani, hivi ulisemaje?
Kweli kabisa. Mm. Mm. Mhm.
Unaona eh? Akarudia kwa sababu lilikuwa linaendelea kuongea kwenye akili yake.
Mm.
Kwa hiyo akitulia, maana mwanaume ana uwezo wa kufanya mambo yote kwa mara moja.
Mm.
Inawezekana ulipomwambia alikuwa kwenye utulivu, ulipomwambia labda alikuwa amechoka, ulipomwambia labda alikuwa ana vitu vingi ambavyo alikuwa anavitafakari, lakini amesikia.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa Kwa sababu ndo amepewa sikio. Kwa hiyo unakuta baadaye atakuja na majibu.
Mm. Mm.
Lakini atakuona kwamba kwanza ya kwanza umesikia alipokuambia, umetii, hata kama unaumia, na yeye anaona yale maumivu kwamba hiki kitu mke wangu alikuwa anakitaka, atakiangalia kina ulazima.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kama kina ulazima, na yeye Mungu atasema na yeye atamwambia, atafanya hata kama sio kwa njia ile ulikuwa unataka, lakini atakataa moja kwa moja.
Mm. Ndio.
Lakini lazima cha kwanza onesha kwamba umesikia, umetii ile mamlaka aliyosema.
Umetii mamlaka.
Na yeye akiona umetii kwa vyovyote, anaona mke wangu ananisikiliza, ananiheshimu.
Mm. Mm. Yes, ananiheshimu. Mm.
Kwa hiyo na yeye ataenda kufikiria atafanya nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri na mimi kitu ambacho pia umekizungumza hapa ni kwamba ambacho nakiona kwa wazazi wengi wanakosea.
Mhm.
Unakuta wao wazazi wako pamoja mpaka wanazeeka.
Mhm. Mhm.
Na sio kwamba wanatufuana vya kutosha tu. Kuna mitufuano ya kutosha mpaka wanafika hapo walipofika.
Mhm.
Wao hawajaachana.
Ndio.
Ila anamwambia mtoto wake, kitanda chako hakijaondolewa kipo.
Mm.
Au unakuta hata unajua kuna vitu ambavyo huwa wanaongea hata wazazi wakati mwingine ambavyo wanamkaribisha shetani bila hata kujua, kwa sababu ya ujinga.
Mhm. Kwenye hizi harusi.
Kwenye hizi harusi anakuambia, unamwona mtoto wangu nimekupa ana doa, ana kovu, yakikushinda nirudishie.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Hivi tunaenda ili tukashindwe?
Mm.
Badala ya kunitakia baraka, kunitakia amani, kunitakia ushindi, mwanangu unakokwenda kwenye ndoa kuna ABC, lakini tulia kama sisi tulivyotulia wazazi wako.
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Mpaka tumefika hapa, leo tunakuoza, tumepitia mengi, tusimumunye maneno, tuongee uhalisia.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani ni hivi? Tunapoingia kwenye ndoa hakuna ambaye ni mwalimu.
Ndio.
Hakuna ambaye aliwahi kuishi kwenye hiyo ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo ni process. Yani ni mchakato.
Mm.
Kuna leo unakuta tunajifunza. Kwa hiyo kuna kukosea.
Ndio.
Kuna kukosea. Sasa lazima tukubali kwamba hii ndoa hakuna ambaye ameitengeneza.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna kukosea. Huyu mume wangu atanikosea, nitamkosea.
Mhm.
Lakini kinachotakiwa ni kwamba tusiangalie yale makosa, tusameheane, tuendelee mbele.
Ndio. Mhm.
Kwa sababu lengo sio kuachana.
Mhm. Ndio.
Lengo tumekubaliana.
Mhm.
Na ndio maana nasema hata Waswahili wakasema maji ukiyavulia nguo, sharti uyaoge.
Mhm.
Ukute ya moto, ukute ya baridi, oga. Kama utasubiria huko bafuni labda yapoe au yafanyeje, lakini lazima uyaoge.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tusiingie kwenye ndoa ukifikiria kwamba mimi nikutana na jambo hili mimi nitaondoka.
Mm.
Hakuna ambaye atakayekufanyia. Hata ungeenda kwa mwanaume mwingine, hata ungeenda kwa mwanamke mwingine, utakuta tatizo lile lile ulilolikataa hapa utalikuta kule.
Yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Hakuna ambaye aliwahi kutengeneza hapo. Yaani lazima, yani ni kama mtu anapewa shamba ukalilime.
Yeah. Ni hakuna mkamilifu mama, yaani kila mtu ana madhaifu yake, hakuna aliyekamilika, lakini pia kila mtu ana jambo lake ambalo ni zuri.
Hakuna mkamilifu, eh? Yes. Kabisa.
Na ambacho pia nijifunza kwenye ndoa, niwe mwazi pia mama katika hili. Mwanzo unatamani mtu awe hivi ama umbadilishe, lakini nikaja nikajifunza kuangalia mazuri yake tu, yale ambayo nayaona kwamba kwake ni madhaifu, nikaamua yaani kama vile nikayafunga.
Yeah. Eh. Ndio. Ya bebe. Yeah.
Kwa hiyo ile tena hali ya kusema nataka nimbadilishe, nikaachana nayo. Yale ambayo yake ni mazuri ni kando nayaangalia. Sasa na nimekuja kuona huu ni uhalisia mama. Unapoacha kuangalia madhaifu ya mtu, yule mtu anabadilika.
Mabaya.
Kwa sababu anatamani naye bora kwa ajili yako, kwa sababu anaona una heshima alichonacho, unathamini uzuri alionao, akawa unazidi kumpa sifa ya uzuri alionao, anaona apunguze madhaifu, sababu anayajua, kila mtu anafahamu madhaifu yake.
Na unajua kila mtu anajua. Na hakuna wa kumuondolea mwingine isipokuwa yeye mwenyewe.
Kwa anaanza kujitahidi, yes, kwa mwenyewe kuamua, ndio.
Yaani akiamua.
Mhm.
Na unajua kwa sababu gani? Kitu ambacho nachokiona ni kwamba ugomvi siku zote unatokana na shetani.
Mm. Ndio.
Shetani ndio baba wa ugomvi.
Mm.
Ndio mwenye vurugu zote. Kwa hiyo akishajua kwamba hilo jambo akilianzisha, akigusa mahali fulani anawapandisha pressure.
Mm.
Analeta mtifuano mahali pale, anakaa pembeni anashangilia.
Mm. Mm.
Akishajua sasa kuna mmoja amegundua kwamba kama vile vitu vyake haviguswi, anakuta hapa analala njaa.
Mm.
Unajua shetani anashiba kwa sababu ya magomvi yetu.
Yes.
Sisi ndo tunampa anakuwa mkubwa.
Mm. Mm.
Shetani hana kitu.
Kabisa.
Ila anachofanya ni kwamba anarusha sumu fulani.
Mhm.
Ila sumu msipoijua, mkaisha kugombana, anakaa anasema nimewapata, nimewapata.
Mm. Mhm. Mhm.
Anakaa pembeni anachekelea.
Mm.
Lakini mkigundua, kwa maana kama Biblia ilivyosema, msimpe shetani nafasi.
Yeah. Nafasi. Mm.
Kwa hiyo mkimnyima nafasi, automatically anakuwa pale hana cha kwake.
Kabisa.
Kwa hiyo ataondoka.
Mm.
Kwa hiyo utakuta yale mambo ambayo sasa yako, maana kila mtu ana pande hizi mbili.
Mbili.
Ana mabaya, ana na mazuri.
Na mazuri. Ndio.
Kwa hiyo unakuta sasa kwa sababu uyagusi yale mabaya, hayaishi.
Mhm. Kabisa.
Lakini sio kwamba anakuwa ameondoka.
Mm.
Nikupe siri tu.
Mm.
Siku ukiyagusa utayaona. Sio kwamba anakuwa ameondoka, lakini kwa sababu hayalishwi yanakuwa dhaifu.
Mm. Mhm.
Ni kama Biblia inavyosema kwamba roho na mwili vinafanya nini?
Mhm. Mhm.
Vinashindana.
Okay.
Kwa hiyo unakuta siku roho ikiwa siku, kuna siku unakuta mwili uko juu.
Mm.
Kwa nini? Unaulisha ugali, una kila kitu yani hakuna kufunga, hakuna maombi, hakuna nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta matendo ya mwili kwa nini yanakuwa juu.
Mhm. Basi mimi nilidhani kwamba mtu anapambana kubadilika kwa sababu unakuta siyaoni tena yale madhaifu ambayo nilikuwa nadhani ni madhaifu.
Yani uyaoni kwa sababu gani?
Mhm.
Uyatumii. Kwa hiyo automatically yana shrink, yanakufa.
Aha, okay. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Kwa sababu haya, yani unajua nimekuja kuelewa hivi, shetani tunampa credit, tunampa sisi nafasi kubwa kwa sababu ya tunapomtajataja, tunapomsema sema.
Okay. Mm.
Kwa hiyo akisema si uwepo wake ndo unakuwa pale.
Yeah.
Jamani Jaki, Jaki lazima utaenda mbali, utazunguka zunguka tu hapo.
Mm. Mhm.
Sababu unasikia ukiitwa, labda unahitajika.
Ndio. Mm.
Lakini kama sikusikia ukiitwa, ukisikia jina lako likiitwa, utaona ah, hapa sitakikani jamani.
Mm.
Mbona hata siuliziwi?
Mhm.
Unaona eh? Mbona hata sitafutwi?
Mhm.
Kwa hiyo utafanya nini? Utaenda kufanya mambo mengine.
Takaa mbali. Mm.
Ndivyo hata shetani na yeye alivyo. Ndio maana akasema tusimpe nafasi. Kwa hiyo asipopewa nafasi, anajihisi mkiwa, anajihisi hana thamani.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo anaondoka automatically.
Mm.
Lakini ukimuita hatakuja.
Ndio.
Ndio maana nikasema hivi, kila mtu ana pande mbili. Kwa hiyo kama ule upande wa ubaya haupewi nafasi, haugusuguswi.
Mm. Ule upande wa madhaifu.
Ule upande wa madhaifu kama haugusuguswi, na wenyewe unalala.
Mm. Mhm.
Unalala. Kwa hiyo utakuta sasa inabaki hapa jamani, mimi nasemaga hata nikasema hata kama mtu ana zuri moja tu ambalo analo kwenye huyo ni mume wako, labda ni mume wako au ni mke wako, ana zuri moja ambalo unaliona analo, lisifie, imba, tunga nyimbo, imba mapambio kupitia hilo, utashangaa litazana jambo lingine zuri.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Ni kweli. Kweli kabisa mama. Mm.
Lakini kama unaona mume wako unahesabu, unasema mabaya tu, unaona mabaya tu, unasema mabaya tu, anaga zuri, anaga, yani kila siku unasema mabaya, nakwambia hivi, mabaya hataisha kwako.
Mhm. Mm. Kweli. Kweli kabisa.
Ubaya hautaisha nyumbani kwako.
Ndio.
Kwa sababu unakuta unaondoa unaotangaza.
Mm.
Watu
Na ukisema hivyo mama, nakuelewa kwa sababu mimi hapo mwanzo nilikuwa ni ile hali ya kulalamika, hujanifanyia hichi, hujanifanyia hichi, lakini kuna ambayo anayafanya hayo hujayaona wala hata hujashukuru basi katika hayo.
Ndio. Ndio. Hujayaona.
Sasa nimekuja kujifunza kuwa nashukuru katika yale ambayo pia anayafanya, hata kama kuna ambayo mimi nayapenda nayataka na hayafanyi, lakini basi hebu yape nafasi na kuyathamini ambayo anayafanya.
Yale anayoyafanya.
Ukianza vile unagundua mbona anafanya makubwa kuliko ambayo nayataka, mbona ya kijinga tu.
Wewe kwako unataka ni ya kijinga tu. Wala hata sio ya maana.
Kumbe
Unakuta kuna mama mmoja akaniambiaje, mimi nataka, anasema mimi nataka mume wangu aniletee, kuna soda fulani sijui ilikuwa inaitwa soda gani ile ya 500 tu.
Itakuwa ni nani Frusana.
Maybe inaweza kuwa ndio hiyo.
Ilivumaga sana kipindi fulani.
Sasa yule mama anasemaje?
Mm.
Anataka tu mume wake amletee ile. Yaani yule mama ana hela, sio kwamba ana shida ya hela.
Mm.
Na anaona mume wake hiyo ya 500, hiyo soda ya 500 haitamshinda. Kwa anatamani tu amletee tu kwamba aone kwamba na yeye kamthamini.
Mm.
Mbona mimi nalipa school fees ya watoto? Mbona mimi nalipa kodi ya nyumba?
Mm.
Mbona mimi nalipa hata hii soda anashindwa kununulia?
Mhm.
Kwa hiyo ile ikawa ndo kama kipimo chake.
Mm.
Kwamba mume wake amletee hiyo soda ya 500. Akasema wanaume wengine wanafanya vitu vingi sana. Na mimi sijamdai vitu vikubwa. Nataka tu hii soda.
Mm. Matarajio.
Nataka tu hii soda niletee. Sasa nikasema sasa siku hiyo alipoona kwamba haletewi soda, hajaletewa ile soda, ile mama akawa anazidi kupanda, yani anapandisha sumu, anakasirika, yani mwanaume gani huyu?
Mm.
Hata soda 500 anashindwa kuninunulia. Sio nini nini. Sasa siku hiyo akafunga virago vyake, akachukua shangazi kaja, akaweka vifurushi vyake, akaviweka mlangoni.
Mhm.
Sasa siku hiyo nilikuwa nahubiri hapa nikasema jamani, raha jipe mwenyewe.
Mhm.
Kwani usijipe raha mwenyewe? Unataka kunywa kasoda kako, si unywe, una hela usikanywe. Unataka sijui kula sijui kitu gani? Si ule unako, kwani unasubiri unajitesa kwamba fulani hajakufanyia?
Mm. Mm.
Kama unakitaka na unaweza kukinunua, kwani usile?
Mhm.
Kwani useme fulani hajaniletea?
Mm. Mhm.
Kama ndoto yako inataka, kama una kisirani, kama una visa wewe, kwani usinunue ukala, alafu hiyo kiu yako ikawa imekatika?
Mm. Mhm. Mm.
Akasema da, siku akatoka akaniambia, mama, unajua nilikuwa nimeweka vishangazi kaje, nimeziacha mlangoni.
Mm.
Ulivyosema hili nimekuelewa. Nenda kununua soda mama ninywe mwenyewe.
Mhm.
Subiri tena za kununuliwa. Nikamwambia ndio. Maana unachokiwaza mwenzako hata akijui.
Yes.
Na bora hata ungekuwa umemwambia basi mume wangu anunulie soda 500.
Mm.
Umwambii lakini una kisirani.
Mhm.
Unasema unatamani kama aote. Mwenzako hata haoni hicho, haoni kama hicho ni kitu cha maana.
Mhm.
Kwa sababu anajua labda kwamba unaweza kununua tu ukanywa.
Mm. Na wakati mwingine unaweza kuwa unamwambia, lakini unamwambia kwa hali kama ya kumcommand, kama vile ya kumtishia kwamba usiponifanyia, kwa naona kwamba sasa ni lazima basi ngoja nione, kwa sababu umeleta mashindano, hujaleta hali ya kusema ni upendo ama ni kujaliana.
Na yeye hafanyi sasa. Ngoja nione unachofanya. Na ndio maana nakwambia anaona wazi kwa kwamba sio kwamba unashindwa kunywa hiyo soda.
Mhm. Yeah.
Yeye anataka tu yeye ndo akalete.
Unataka umkomoe, labda umwangalie.
Naye anasema na mimi sikuletei.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo mnabaki pale hamkutani.
Yes.
Kwa kitu ambacho, kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni vitu, sio vitu vikubwa ambavyo vinasababisha watu wanagombana. Ni vitu tu ambavyo unakuta kwamba ni vidogo, lakini yeye ndo anavitaka sasa. Ndo anavitaka. Sasa unavyovitaka, unavitaka katika hali ambayo haimfanyi mwenzako akuletee, kwa sababu sio ya upendo.
Na mama, kama ulivyoelezea matarajio kwenye ndoa, kwamba wakati mwingine ni vyema mwanamke akajifunza kujieleza kwa mume wake.
Ndio.
Mume wangu mimi natarajia 1 2 3 4 kwa lugha ya staha na ya adabu na ya heshima.
Yeah.
Na nilivyokuja kujifunza, mwanaume anatamani kumfurahisha mke wake kwa sababu ni kama ua lake, anataka alione linachanua.
Ndio.
Unapomweleza vizuri kwamba mume wangu ungenifanyia hichi ningefurahia, kwa namna ambayo inampa yeye kuona unataka unamrahisishia kazi, anafanya kwa upendo.
Yeah.
Ila sasa kama matarajio yako unamweleza mume wako namna kama ya kutaka kumkomoa, sasa kama huyo mama alivyokuwa anajieleza kwa mume wake, ni kama usipofanya sasa nitaondoka, yaani nitakukomesha, ama nafanya mengi yote haya ili moja linakushinda afu uone.
We uone.
Sasa hiyo ni hali ya mashindano tayari. Kwa hiyo nadhani kwa sababu tunaifunza matarajio kwenye ndoa pia ya mwanamke, mengine pia malezi ni tofauti. Unakuta mimi nilivyolelewa na baba yangu na mama yangu walivyokuwa wanaishi, nilitarajia kwamba ndoa yangu itakuwa labda ina ubora kama ya kwao, labda nitapendwa kama anapenda baba yangu anapenda mama yangu.
Yes.
Lakini unapoingia kwenye ndoa, ule mwenzako naye kwenye matarajio mengine ya ndoa ambayo alikulia. Kwa mnapokutana, kila mtu ana matarajio yake, ana namna yake ya kudhani ndoa inatakiwa iwe. Sasa msipokuwa mna hekima ya kuongea katika ustaarabu fulani, kila mtu anaona matarajio yake hayafikiwi. Kwa maumivu yanaanza, mvutano unaanza, kwa sababu hamjapata nafasi ya
Yeah. Ya kuelezana.
kuelezana.
Yeah, mnataka nini?
Na nadhani pia mama, swala la communication, namna ya kuwasiliana kwenye ndoa, nadhani kipengele ambacho pia ni changamoto kwa labda mabinti ama kwa wanandoa wengi, kwa sababu hawajui namna ya kuongea.
Kwa wanandoa. Yeah. Yeah.
Unaongea, unaona mtu anakuwa tayari alishaumia kwamba hajafanyiwa. Sasa anapokuja kuliongea, analiongea kwa hali ya maumivu tena haliwi tena kama
Anaongea maumivu. Yeah, aongei kutaka msaada. Anaongea maumivu yake. Na siku zote maumivu yanaumiza mwingine.
Yes,
Yaani kama umeumizwa, utaumiza mwingine.
ndio.
Lakini kama ni mtu ambaye unatamani kitu ukipokee, unakitaka, utatafuta namna ile ambayo utataka kuumiza upande wa pili, lakini upate unachokitaka. Unaona mara nyingi kwa mtu akishaumizwa naye anaumiza. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba yule kwanza anayerudisha anarudisha, anafanya maumivu zaidi kuliko yule wa mwanzo.
Ndio.
Kwa sababu sasa anafanya kama analipiza kisasi.
Yes.
Kwa hiyo unakuta ile linakuwa ni tatizo katika familia, katika ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta wengi sasa unakuta amefika mahali anasema bwana, kama ni mimi basi. Lakini kiukweli ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akasema kwamba hakuna ambalo haliwezekani.
Yes.
Yaani hakuna ambalo haliwezekani. Una jambo ambalo unalitaka kwa mwenzako, ni kitu cha kukaa na kuzungumza. Lakini kitu cha kwanza ni kwamba mimi ninachokiona ambacho ni cha msingi.
Ndio.
Wewe unajua kitu fulani, wewe anza kukifanya.
Ndio mama.
Onesha wewe njia. Inawezekana mwenzako hajui. Labda anataka kufanyia kitu fulani na hajakufanyia. Usiseme mpaka anifanyie mimi ndo nitamfanyia. Wewe anza kufanya, na yeye mwenzako atajifunza. Kama hivyo unavyosema kwamba labda mtu una mdomo, jifunze kunyamaza. Unapojifunza kunyamaza na mwenzako na yeye automatically anafanya nini? Anajifunza namna, yani kwamba ile hali ya amani.
Ndio.
Tuitafute wote, kama vile anasema tafuteni, yani tutafute amani, kuwa na amani na watu wote. Na huo utakatifu ambao pasipo hatuwezi kumuona Mungu. Tutafute, kila mtu atafute kuwa na amani.
Nakumbuka siku moja mama uliniambia kitu kimoja, hiyo hali ya vikao, ukaniambia hivi, Jackie, kama wewe ukinyamaza huo ugomvi utatoka wapi?
Hamna.
Kama mmoja anaongea mwingine akanyamaza, hapo kuna ugomvi?
Hauna.
Hamna ugomvi. Kwa hiyo ugomvi ni kwa sababu wote mnaongea.
Hakuna. Na yote mnagombana.
Wote mnaongea. Kwa hiyo ile neno lilikaa, kwa hiyo ikawa nikajifunza kwamba kumbe na ugomvi kawa haupo. Kwa hiyo nilikuwa nakubaliana na wewe kwamba ile jambo uliweka vizuri sana.
Yaani ni kama ni mfano ni kwamba anasema hivi, ni kama mtu unawasha moto.
Yeah.
Ili moto uwake, lazima ziwepo kuni mbili tatu. Ndio moto utafanya nini?
Utakolea.
Utawaka. Ukibaki kuni mmoja, hata kama ulikuwa unawaka kwa mfano, na tukitaka kuzima moto, inawezekana hujatumia kuni, inawezekana. Lakini kule kijijini tukitaka kuzima moto, si ndio? Kuni moto ulikuwa unawaka, unawaka, unawaka. Unachomoa kuni. Ukichomoa kuni, yes, ukichomoa kuni ukabaki mmoja hauwaki.
Okay.
Hauwaki. Unazima. Kwa hiyo ili kwamba ili moto uwake lazima ziwepo kuni mbili. Ukibaki kuni mmoja unazima. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa kwamba moto hautawaka kwa kuni mmoja. Huyu anaongea atakuwa kuni mmoja. Mimi sijaongea moto hautawaka. Kwa hiyo patakuwa pana amani. Na ndio maana nasema kwa watu ambao waume zao ni wepesi wa kupiga makofi, wa kupiga mateke. Nakwambia hata hivyo wanasema sasa hivi wanasema unajua tunaambiwa kwamba tusiachane, unakuta mwanaume anapiga, mwanaume sio ni mgomvi.
Mimi nakwambia hauwezi kupigwa kama una mdomo.
Ama dharau mama.
Ama si ndio hiyo?
Kwa sababu kuna namna unaweza kama mtu hajaongea lakini akafanya tendo fulani hivi. Likamtoa kabisa mwanaume kwenye reli. Akakurukia yani.
Huko hujaongea.
Huko hujaongea.
Sasa ndio vitu kama hivyo kwamba yani kama wewe hutaki shari, kama sio mshari, kwanza kama cha kwanza kuna hiyo ya na wengi ni sisi tuko wepesi kuongea. Ile kujitetea haraka haraka. Umeniambia na wewe hivi. Mjinga mjinga mwenyewe. Pumbavu pumbavu mwenyewe. Unajua wewe ukitulia mtu anakuambia pumbavu. Oh, samahani mume wangu. Unaona hata akiongea neno lingine tayari leo umeshalipunguza makali. Ukanyamaza. Na kwa sababu ili pia kuna ile namna kwamba unaponyamaza sasa unanyamaza, mtu mwenzako ameuza jambo, labda umekosea. Unatakiwa unyamaze bila kusema samahani.
Yes.
Kwanza sema samahani.
Ndio.
Ukishasema samahani inawezekana akaendelea kuongea kwa sababu tayari ashapata hasira.
Yeah.
Unajua ukishapata hasira huwezi kunyamaza mara moja.
Ndio.
Sasa anapoendelea kuongea wewe sema tu samahani mume wangu. Unaweza kusema ulifanya ile useme samahani. Wewe tulia tu. Na hasira zitafanya nini? Zitaenda zinapungua. Kwa mwisho wa siku lakini mwisho atafanya nini?
Atanyamaza.
Atanyamaza. Na wewe endelea fanya nini? Kunyamaza. Hata akiwa tena baadaye ametulia, hata labda ni kesho au ni baadaye. Una tena unamwambia mume wangu nisamehe, nimekosea. Kulikuwa kuna hivi na hivi na hivi. Na pale anapokuwa mwenzako anaongea amekasirika, usijieleze.
Yes.
Maana pia kuna shida ya kutafuta kujieleza.
Kujustify kwamba sijamaanisha hivyo.
Hapana, haikuwa hivyo. Ukishaona mwenzako amekuja juu, unaposema samahani, tulia. Anaweza kaongea maneno ya karaa, mabaya, mabaya, lakini wewe meza. Nawaambia watu weka maji mdomoni. Na kama maji mdomoni usimeze, wewe weka mdomoni. Ni ile ya kuzuia usiongee. Kwa hiyo ataongea, ataongea. Sasa kwa sababu kama kuna mambo ya kujieleza, kutoa taarifa, ya kutoa maelezo, utakuja kutoa baadaye wakati na yeye ametulia. Ila pale anapokuwa amekasirika usitoe maelezo. Kwa sababu ukitoa maelezo pale ndipo unataka kuelezea, unamfanya anakasirika zaidi.
Unachochea hasira.
Kwa hiyo wanakueleza naona hapana sio hivyo, tulia. Tulia. Tulia kabisa. Vinauma ndio, tulia, meza. Alafu baadaye unakuja kumwambia mume wangu nisamehe. Naomba nikuelezee hili jambo lilikuwa limekaa. Wakati ametulia atakusikiliza.
Ndio.
Lilikuwa hivi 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 hivi. Atasema oh, kumbe. Na yeye sasa atagundua kwamba labda alikuwa amekosea, naye atakwambia nisamehe mke wangu. Kwa sababu umeongea katika sasa hali ya nini? Ndio anasema kwamba ile neno la upole linapozesha nini?
Ya adabu.
Linapozesha hasira.
Hasira.
Ukishasema samahani, inawezekana akaendelea kuongea, lakini hata akiongea vibaya kiasi gani wewe tulia. Kwa hiyo utakuta mwisho wa siku atakuja na yeye, mtakuja kwa pamoja kuelewa ile jambo kwamba lilikuwa limekaaje na mnalitengeneza hatajirudia tena.
Yes.
Lakini ile hali ya kutaka kushindana, kujieleza wakati mwenzako amekasirika, huwezi kupata majibu.
Na mtu akiwa amekasirika mama hawezi kukusikia.
Hakusikii.
Hata ile akili yake imeshavurugwa.
Yeah.
Kwa hiyo pale moyo wake unatoka kutulizwa. Sio tena maelezo ya kujustify kwa nini ilikuwa ambavyo imekuwa.
Yes. Sio muda wake.
Yes, sio muda wake. Kwa namwambia tu mume wangu kweli nimekukwaza, nisamehe tu baba. Mume wangu mimi kweli kabisa hapo nimekukera. Yaani mume wangu tu ungenisamehe. Yaani sasa nitakutetea mume wangu nisamehe. Aona unazidi kunyenyekea kwamba hapa kweli nimezingua. Inazidi kumtuliza ile, inamshusha, inamshusha.
Inamtuliza, inamtuliza.
Then baadaye mmekaa sawa, naambia hivi, lakini pale kweli mimi nimezingua kweli pale. Ama ni wewe ulishindwa kulielewa. Kwa baadaye mnakuwa kama hali tu ya utani, lakini mnaona ule uhalisia, kosa lilitokea wapi.
Mnacheka, mnauona uhalisia. Kwa sababu mtu akiwa na hasira haoni.
Anakuwa yaani ni kama kipofu.
Asikii. Anakuwa tena haoni. Kwa hiyo wamama wengi ambao unasema mume wako ni mkali, kiuhalisia ni namna unavyomsikia, namna ulivyomchukulia. Akishakasirika amekuja juu, shuka. Usijibishane naye. Hata kama hilo jambo hujalikosea wewe. Inawezekana labda ni amefika nyumbani, amekuta kuna mambo hayajakaa sawa, labda yamefanywa na watoto, labda yamefanywa na mfanyakazi. Wewe unahitaji kujieleza pale. Amekasirika, wewe mama, kwa sababu unajua wote ambao wako nyumbani kwako, iwe ni watoto wako, iwe ni wasaidizi, wanakusaidia wewe. Kwa hiyo kama kitu kimekaa kijakaa sawa, atakuuliza wewe, useme akamuulize mfanyakazi, useme akamuulize mtoto. Hiyo ni kazi yako kwenda kumuuliza mfanyakazi au kumuuliza mtoto. Kwa hiyo ukiona amefika nyumbani kuna kitu hakijakaa sawa, anagomba, anakuuliza wewe, usianze kurusha maneno kwamba sio mimi au ni watoto. Sema samahani baba, nisamee mume wangu. Kwa hiyo hili jambo halijakaa vizuri, naomba nisamee. Unaposema vile, akishatulia mwenzio, wewe unaenda kuchukua hatua ya kutafuta nani amekosea, nani amefanya kitu gani. Na lazima uende pia katika akili na hekima. Usiende ukaenda kuharibu ukagombana kama ulivyofokea ukaenda kufoka kule, hapana.
Utakuwa sasa unaharibu. Kwa hiyo na wewe ukiona hasira imepanda, shuka, tulia, tuliza hasira yako, alafu nenda ulizia kile kitu kimefanyikaje, toa maelekezo, kirekebishe, kiweke sawa. Alafu baadaye unaweza kuja kutoa maelezo. Baba, hili jambo lilikuwa limetokea, limekuwa hivi, limekuwa hivi, lakini limetengeneza, limekuwa hivi, limekuwa hivi. Hiyo ndio maana ya usaidizi, na hiyo ndio maana ya sasa ya kuwa yani kwamba una kifua cha kubeba. Sio mwenzako anagombana jambo dogo na unamwaga mafuta taa. Kwa hiyo huo ugomvi hautaisha. Lakini ukitulia, nakwambia hutaona mwanaume, yani nakwambia hutafinywa hivi. Hutafinywa. Kuna watu wanafikiria tu kwamba wanaume sio wababe. Yani nakwambia
Wanasema hakuna mkate mgumu kwenye chai.
Yaani nakwambia kwenye chai unalainika wenyewe tu.
Unakuwa tepetepe tu.
Unakuwa tepetepe, unavunjika vunjika, lakini kwa sababu gani?
Yes.
Lakini ukileta ujeuri, nakwambia utaumizwa.
Hapa mama.
Mdomo ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tukijua namna ya kutumia vinywa vyetu ambavyo Mungu ametupa. Na unajua sisi wanawake tumebarikiwa. Ukijua namna ya kumsifia mume wako, namna ya kumpamba mume wako. Na wanaume wanapenda sifa. Yaani wanaume wanapenda kumwagiwa sifa. Ukitaka kupendwa mama wewe unayeniangalia hapo, jua kumsifia mume wako. Hata kama ana kazi, mwambie baba, ukienda hata huko njiani akija hata na mkate, mwambie mume wangu, oh, Mungu akubariki, asante kwa kutuletea mkate. Najua kesho utatuletea nyama. Sio kuletea mkate sasa, yaani ndio kama ndio anacho ndio ameleta. Yaani nakwambia wewe unamvuruga huyo baba, unamfanya anachanganyikiwa. Lakini akileta kitu kidogo, mwambie baba asante. Hata kama amekuja mikono mitupu, mwambie baba, Mungu akubariki, njoo baba tuombe. Leo hujafanikiwa lakini kesho utafanikiwa. Ndivyo tunavyotakiwa tuongee maneno ya baraka, maneno ambayo yanatia moyo. Sisi ni wasaidizi. Tuwafanye wababa wasikae nyumbani, wasilale nyumbani, wakachape kazi. Kwa namna unavyomtia moyo, kwa namna unavyomwambia mume wangu unaweza, mume wangu wewe ni kichwa, mume wangu wewe mimi nakuombea, nakubariki mume wangu, nenda ukafanikiwe. Ukimwambia hivyo nakwambia mwanaume, hutaona mwanaume anakaa nyumbani. Unasema mume wangu hana kazi, mume wangu sijui analala tu ndani. Wewe unamwambia maneno magumu mpaka anamchosha analala ndani. Hakuna mwanaume anaweza kukaa ndani kama akitiwa moyo.
Kabisa.
Wanaume ni kama simba. Na ili uweze kumuwasha, yani ni sifa. Yaani sasa nafikiri sasa wamama tunakosea kitu kimoja. Unafikiri ukimwagia maneno yale ya kashfa ndio eti ndio kama ndio namuwasha akasirika aende akafanye kazi. Analegea, mfupa yote analegea. Yaani wamama ukianza kumnyorodoa mume wako anachoka kama amekamuliwa utumbo.
Na mama, kwenye habari ya mwanaume kukua ndo anayehudumia familia, nimekuja kujifunza kwamba Mungu alivyoumba mwanaume ameweka hiyo kama ndo namna yake ya kujisikia proud.
Anasikia heshima.
Yani yes, yani Mungu amempa tayari, hiyo ni kama tayari ni msalaba wake. Kwa anapokuwa hawezi kuhudumia familia, tayari ni ugonjwa kwake.
Anajisikia vibaya, ni ugonjwa.
Hata kama mke wake ana uwezo kiasi gani, lakini kama yeye hahudumii familia yake, haimpi tulizo.
Anasikia fedhea. Hasikii furaha.
Hasikii furaha.
Hasikii furaha kabisa.
Anatamani yeye angeweza kuhudumia familia yake kwa nguvu zake.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke anaweza kaona kwamba mimi sina uwezo na mimi nahudumia. Sasa kwa hiyo hata kama simtii moyo lakini si tunaishi. Kumbe mwanaume akihudumia familia inampa ujasiri, inampa kujisikia na yeye kwenye nafasi yake.
Hapana. Sana. Anajisikia kwamba naye yuko kwenye nafasi yake.
Kwa hiyo wanawake wasione kuwa na uwezo wa kifedha inatosha.
Yes. Haitoshi hata kidogo.
Hapana, wajue kwamba hilo ni msalaba wa mwanaume. Kwa hiyo amtie nguvu. Na pia nimekuja kuona mama, inapotokea mwanaume anakuhudumia kama mwanamke pia kuna raha yake bwana.
Unasikia heshima, yani unasikia vizuri hata kama una mabilioni.
Yaani tumeumbwa kuhudumiwa. Hata una mabilioni na mume wako unasikia fahari.
Ukipewa hata pipi na mume wako, yani unapita unatangaza, mume wangu kanunulia pipi. Sio kwamba huwezi kununua, lakini unapo ndio maana kwa hata mama alikuwa anasikia anasipata shida kwa sababu gani? Anataka soda 500. Sio kwamba kwamba amehudumiwa.
Ili ahudumiwe, angalau aone amehudumiwa, kwa sababu aliumbwa.
Sio
Mungu ameweka utaratibu. Unajua watu wanataka kupana utaratibu, Mungu ameweka utaratibu kabisa kwamba mwanamke anapata mahitaji kutoka kwa mume wake na mume anataka mahitaji.
Ndio.
Kwa mwanamke akaweza kumsifia mume wake, akamtia moyo, akamsaidia, akafanya majukumu yake, ndoa inakuwa ina harmony, inakuwa ina utulivu unaotakiwa.
Sana, sana.
Mama, nilikuwa nina swali labda kwa faida ya wengine pia.
Yes.
Kuna hili jambo la mwanamke ni mlinzi limekuwa likinipa kutafakari, kwa sababu nimeona ndoa nyingi ambazo nakuta mwanamke amekwazika, labda hata mume ametoka nje ya ndoa, ama labda mume afanye majukumu yake, mke akamtangaza yule mwanaume, ama mke akawa amekwazika, ile ndoa inakuwa ndo inaisha. Lakini mwanamke akiweza kuwa na staha ya mume wake, ndoa huwa inakaa. Nikaa najiuliza, hii ndo maana halisi ya ulinzi ama ulinzi ina maana nyingine? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu kafanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mume wake. Nilikuwa jaribu kuwaza ni ile mwanamke kuwa na uwezo wa kuvumilia Sio kuvumilia kwa maana maumivu, lakini ile hali ya kuweza kumstahi mume wake, ndio maana ndoa inakuwa salama. Ama ulinzi una labda una maana nyingine, jambo ambalo limekuwa nikitafakari kidogo.